Sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru yeye Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado tupo katika kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu tiba, lakini pia elimu ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wale wote wanaofuatilia vipindi hivi, wanaofuatilia darasa hizi, basi ziwanufaishe na wafanikiwe wanapofanya. Lakini napenda kutoa nasaha kwamba ikiwa huwezi kufanya mwenyewe, basi tafuta mtu akufanyie, au unaweza kuniambia mimi nikufanyie, nitakufanyia, kuliko kuja kufanya mwenyewe ukakosea kisha kwa hujafanikiwa. Tuko pamoja? Kwa sababu unaweza kuchukua clip hapa ukaidownload ukabaki nayo kwenye simu yako ukasema mimi nataka nifanye mwenyewe na usifanikiwe, kwa sababu vile vitu huna utaalamu navyo. Basi tutafute watu kama sisi tukufanyie ili upate kufanikiwa. Tuko pamoja? Na sifanye hivi kwa kuwa ni biashara, hapana. Mimi ninachotaka ufanikiwe wewe, ninachotaka uepukane na hasadi, ninachotaka ile sihiri iliyokuwa katika mwili wako iondoke. Kuna watu hapa duniani hawapendwi na jamaa zao, hawapendwi na majirani zao, hawapendwi na waume zao, hawapendwi na wake zao, hawapendwi na mama zao, kwa sababu tayari wameshavikwa uchawi. Kuna uchawi ule wa kuvishwa kivuli, ukichomoza mbele za watu, baada ya kukukimbilia wao wanakukimbia, watu wanakukimbia, watu hawakupendi kwa sababu umetiwa hasadi, umetiwa sihiri katika mwili wako. Sasa nitakupa dawa inshallah, nenda kaifanye. Kama huwezi kufanya, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hapo, mimi nitakufanyia. Tumeona, tunaelewana tu, nitakufanyia. Sasa leo nitakupa hii, ikiwa una nuksi, ikiwa una mikosi, ikiwa una majanga, ikiwa una mabalawe, kila unalofanya haliwi, basi ondosha nuksi zako, ondosha mikosi yako kupitia dua hii. Nenda kaifanye inshallah nyumbani kwako, iwe ni leo, iwe ni kesho, iwe ni kesho kutwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi inshallah. Chukua chumvi ya madonge. Sisi Wazanzibari tunaita chumvi ya madonge, wenzetu watu wa Tanzania bara wanaita chumvi ya mawe. Tuko pamoja? Chukua madonge au punje 1000. Ile chumvi ile, chukua madonge au punje 1000. Kisha ile chumvi isomee tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu ma kasabe sayasla naran dhat lahab mpaka mwisho. Ile chumvi isomee sura hii mara 1000. Ukisomea mara 1000, ina maana kila donge moja la chumvi umelisomea tabbat yada mara moja. Kwa madonge 1000 itakuwa umeyasomea tabbat yada mara 1000. Kwa chukua chumvi ya madonge 1000, chukua madonge 1000 kisha yasomee tabbat yada abi lahabi wa tabba mara 1000. Kisha baada ya hapo, kwa pamoja, ile chumvi ya madonge nenda kaitie katika maji, katika ndoo yako ya kuogea. Tia kidogo tu, kama vile punje moja, kama vile kwenye mkono wako, tia tu kidogo pale katika ndoo yako ya maji ya kuogea, kisha nenda kaogee maji yale. Sawa, maji yale utaogea ndani ya siku 7. Ina maana ile chumvi uliyosomea utaigawa, utakogea ndani ya siku 7. Leo kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kidogo, unachukua kidogo kidogo mpaka siku 7 zote utaogea maji yale na chumvi ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kufanya hivyo, basi nuksi zitaondoka, mikosi itaondoka, mitihani itaondoka, mabalaa yataondoka. Kama ulikuwa biashara zako huuzi, basi utauza. Kama ulikuwa hupati mke, basi utapata. Kama ulikuwa hujaolewa we, basi utaolewa kupitia kisomo hichi na kupitia njia hii. Tabbat yada mara 1000 zisome, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Lakini kama hutoweza kufanya mwenyewe, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo ulizoona mbele hapo, ili niweze kukufanyia popote pale utakapokuwa unafanyiwa na mambo yataenda vizuri tu inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakikisha una subscribe katika YouTube channel yangu ili uwe ni mtu wa kwanza kupata vipindi hivi mbalimbali vya dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.